Mtazamaji wa Global TV, Bwana Yesu asifiwe, na hii ni asubuhi njema kabisa yenye baraka na amani tele. Mimi naitwa Catherine Kahabi na hapa pembeni yangu ninaye Pastor Komba kutoka kanisa la Mlima wa Moto Assemblies of God mkoani Dodoma. Ana vitu vingi vya kukwambia wewe ili uweze kubarikiwa lakini uweze kupita njia iliyo sahihi. Bwana asifiwe.
Amina, amina.
Hongera kwa kazi nzuri.
Mungu yupo, hongera na wewe.
Asante. Una nini cha kuambia watazamaji hususan wale wenye matatizo ya kiroho alikadhalika na ya kimwili?
Kwa wenye matatizo ya kiroho na wenye matatizo ya kimwili. Unajua Mungu tangu zamani aliweka vituo, tunaita vituo tiba. Yaani watu wanapokea msamaha wa dhambi, lakini pia wanapokea uponyaji na miujiza yao. Kwa hiyo kwa karne hii tukiwa chini ya uongozi wa Yesu Kristo ambaye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na yeye ameweka wawakilishi duniani. Mmoja ya wawakilishi Tanzania tumepata neema kumpata Bishop Getrude Pangalile Lwakatare, mwanamke ambaye ametembea na Mungu miaka 46, sio umri wa kuzaliwa, miaka ya kutumika. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwa mtu yeyote mwenye changamoto katika maisha yake, mimi ninalo jambo moja kubwa ninalolielewa vizuri na ambalo ninaliamini. Madhabahu ya Mlima wa Moto Assemblies of God kwa Dar es Salaam hapa Mikocheni B, kila mtu anajua kwa Mama Lwakatare. Watu wanapokea miujiza kila itwapo leo. Watu wanaponwa magonjwa sugu, watu wanapokea uzao, watu wanaolewa, mliona hapo juzi juzi. Watu wanaolewa, watu wanaoa, lakini na shuhuda za watu wengi ambao Mungu amewapa kazi baada ya kuleta vyeti vyao kuombewa kwenye hii madhabahu. Hilo ndo naweza kulisema.
Na kwa wale ambao wanatamani pengine kufika hapa katika madhabahu ya Mlima wa Moto, lakini hawana taarifa kwamba kuna matawi ambapo neema iliyoko hapa Dar es Salaam kwenye madhabahu ya Mikocheni pengine iko na mikoani, unawaambiaje?
Nianze na watu labda wa Dodoma. Dodoma tuna kanisa la Mlima wa Moto Assemblies of God, na mimi ninayeongea na wewe sasa au ninayeongea na mtangazaji ni mchungaji kiongozi. Kwa kule Dodoma mimi ni mchungaji kiongozi wa kanisa la mahali pamoja. Japo napenda kutumia neno nafasi ya mchungaji mwakilishi kwa sana mwakilisha Bishop Lwakatare. Lakini kwa hapa Dar es Salaam mimi ni mchungaji msaidizi. Sasa kwa Dodoma tuna kanisa pia liko maeneo ya Sabasaba.
Iko maeneo gani?
Tulipata eneo pale ni la serikali, lakini tulijenga jengo letu la kula muda, na sasa tunamwamini Mungu kwenda kwenye eneo letu lingine kujenga. Lakini tuko pale Sabasaba, tunatazamana na posta ndogo ya Sabasaba. Lakini pia tuna makanisa vijijini, Dodoma vijijini. Lakini pia tuna makanisa Mbeya. Tuna matawi Mbeya kule, japo nako tumepeleka vijijini zaidi, na sasa tuna mpango wa kufungua pale mjini. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ndio.
Vipi kuhusu ibada ya leo kwa wale ambao wanatutazama wakati huu hapa?
Ibada ya leo ni ya tofauti. Unajua ni ibada maalum ya kukomesha machozi. Na nyinyi waandishi wa habari, si niite waandishi wa habari au watangazaji, vyovyote vile mnafiti, si ndio? Nyinyi mnakutana, mnaibua vitu vingi sana huku. Watu wanalia mashamba wamezulumiwa, watu wanalia sio wamefanya nini, wameachika, wamezulumiwa, wamefukuzwa kwenye ndoa. Kuna machozi ya watu wengi, wengine wanalia watoto wao wameharibika, wameenda kujiingiza kwenye madawa ya kulevya, vilio vya kila aina. Sasa ibada ya leo ni ibada maalum ya kufutwa machozi. Na nilikuwa nafafanua kwenye redio kadha wa kadha ambako nimepita asubuhi ya leo, nilikuwa nawaambia sio kwamba Mungu au mchungaji atakuja na taulo. Wafute watu machozi. Yaani ibada hii inashughulika na lile jambo linalokuliza. Kama wewe una changamoto kazini, una changamoto katika biashara, una changamoto katika ndoa, ibada ya leo ni suluhisho. Naona inakwenda kuleta suluhisho. Jina la Bwana libarikiwe. Inaenda kushughulikia kile kinachokufanya wewe ulie. Na ninapoongea na watumishi wa Mungu vijana kama nyinyi, wengine mnakutana na vijana wanalia kwa mahusiano. Mtu alishasema napeleka barua na kila kitu tumemaliza, moyo ukamwamini na kila kitu, baadaye unakuta alikoondokea kujulikani. Unanielewa vizuri? Sasa Mungu anaposhuka kwenye ibada kama hizi, anakuja kushughulikia kile kinachokuliza wewe.